Katika hadithi mbalimbali, sungura amekuwa akitajwa kama shujaa ambaye amekuwa akiwa shujaa dhidi ya wanyama wenzake. Lakini katika hadithi ya leo ya Kobe pamoja na sungura, utaweza kujifunza kitu kingine, jinsi Kobe na sungura walivyochuana kwa mashindano makali. Karibu fuatilia hadithi hii mwanzo mpaka mwisho. Hapo zama za kale, Kobe na sungura walikuwa ni marafiki walioshibana sana. Walipendana kweli kweli. Kila siku walisaidiana katika kuwalea watoto wao wote kwa pamoja. Na katika kwenda mjini waliambatana wote pia kwenda mjini. Hata kule mashambani walisaidiana vyema katika shughuli zao za shamba. Haikuishia hapo tu, hata katika swala la chakula, mavazi pamoja na malazi, vyote pia waliweza kusaidiana marafiki hawa. Lakini siku zote marafiki wanaopendana sana huwasimu huwa haubaki nyuma. Hivyo Kobe na sungura walianza mahojiano ya hapa na pale, kila mmoja akijifanya yeye ni bora kumshinda mwenzake. Na wa kwanza kuanzisha mdahalo ule alikuwa ni sungura. Sungura alijitamba mbele ya Kobe kwamba yeye ni mjanja kuliko wanyama wote. Pia aliendelea kujinadi kwamba yeye ana spidi kubwa kweli kweli kuliko spidi alionayo Kobe. Na Kobe naye hakubaki nyuma, naye alijinadi kwa sungura kwamba sungura hawezi kumweza Kobe kwa mbio. Kobe alijigamba kweli kweli, akazidi kumwambia sungura, wewe sungura, usinione mimi ni mdogo na nina spidi ndogo, lakini mimi naweza kukimbia zaidi yako. Sungura hatimaye akasema naye haiwezekani. Basi siku moja wakaipanga mbio kwamba yoyote atakayekimbia na kuwa mshindi basi atakuwa ni fahari na uwezo wa kujivunia kuliko mwingine. Hatimaye mashindano yale yakapata kuanza. Sungura pamoja na Kobe. Hakika wote waliambizana kituo cha kufikia hatima ya mashindano yao. Sungura alikuwa wa kwanza kukimbia kwa kasi ya ajabu, huku akimwacha Kobe nyuma akitembea taratibu tena kwa madaha. Sungura alikimbia kweli kweli na kumwacha Kobe mbali. Alipofika njiani, sungura alianza kujinadi, nimeshamshinda Kobe huyu, nimemwambia hawezi kuniweza kabisa katika haya mashindano. Sasa umeona, nimemwacha kule mbali, yupo anahema, hawezi kuniweza hata mara moja. Basi sungura alipoona tayari amekaribia kuyashinda mashindano, ilikuwa imebaki sentimita chache tu sungura aweze kumaliza mashindano yale. Bwana we! Sungura akaona aingie katika kivuli cha mti, japo akajiraze mara moja. Sungura alisikika akisema, nitajiraza pahala hapa katika kivuli hiki cha mti mara moja, niwe namsubiria huyu mjinga Kobe aliyosema anaweza kunishinda mbio, awe anakaribia karibu. Hatimaye sungura akajiraza pahala pale kwenye kivuli cha mti. Usingizi mnono sungura ukampitia. Sungura alisinzia kweli kweli. Wakati sungura akiwa amesinzia akiendelea kupiga usingizi mnono, Kobe naye hakubaki nyuma, alizidi kujivuta taratibu.
huku akijikongoja kwa mwendo wake wa kutembea taratibu, tena kwa madaha mengi. Kobe alimpita sungura, sungura akiendelea kuupiga usingizi. Kobe alibaki tu kusema, nimemwambia bwana huyo nitamshinda. Sasa lione hilo limelala, limepiga usingizi kweli kweli. Mimi sasa ngoja niendelee na safari niweze kupata huu ushindi. Kobe aliendelea kusogea na hatimaye Kobe kwa kujikongoja akafika mpaka mwisho wa mstari wa ushindi. Hakika Kobe alifurahi sana. Sungura anakuja kuhamaki, Kobe alishampita muda mrefu sana. Sungura alibaki kujisemea, ho jamani, hivi kweli huyu Kobe kanipita kweli? Mbona kama siamini hivi? Hatakuwa bado hajapita. Ngoja niendelee kumsubiri, labda akisogea karibu yangu nikimbie zaidi yake. Sungura alizidi kujiliwaza. Alikaa pale kwa muda, kisha akaona haiwezekani, bora endelee na safari. Alipofika mwisho wa mashindano yale, akakuta Kobe amefika muda mrefu sana. Hakika sungura alihamaki sana, hakuamini kama Kobe ameweza kumzidi kwa spidi. Basi sungura alibaki kumwambia Kobe, Kobe, hakika huu ushindi ni wako. Mimi mwenyewe nilipokimbia sana nikaona nimekuacha mbali. Niliona nijilaze katika kivuli cha mti ili uwe unakaribia. Hatimaye usingizi ulinipitia. Sasa umenishinda rafiki yangu Kobe. Huu ushindi ni wako kabisa, na ni ushindi wa kishindo kweli. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu ya leo ya Sungura pamoja na Kobe. Hadithi hii inatufundisha kwamba kila jambo lolote unalolifanya usifanye kwa kukurupuka, bali tuliza akili ili uweze kufika mbali zaidi. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na video nyingine. Kwa heri.